إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah ambaye ametuneemesha neema nyingi hazihesabiki. Tunawajibika kumshukuru kwa neema hizo, na kumshukuru Allah ni kuonyesha utiifu kwake na kuacha kumwasi. Hizo ndio shukurani za kweli, sio kwamba ni matamshi tu, ukishasema alhamdulillah alafu baadaye unamwasi. Hapana, utiifu ndio hasa kuonyesha shukurani, na kila tukionyesha shukurani Allah hutuzidishia neema na huzifanya zile zilizopo zidumu. Ndugu zangu, miongoni mwa neema alizotupa Allah, ametupa neema ya kuweza kuongea, kuweza kuzungumza. Tunatoa hisia za yale tunayoyahitaji. Tunaweza kusajili elimu zetu zikarithiwa ili zifae mbeleni, mustakbal. Yote haya ni neema kubwa sana. Tunatofautiana sana na wanyama kwenye hilo. Wanyama hata ukimfundisha kitu akakijua yeye, hawezi yeye kumrithisha yule kile ulichomfundisha amrithishe mwingine. Mchukue nyani umvishe suruali na koti na suti na tai, ajue ale kwa kijiko. Sio kama na yeye anaweza akawafundisha wenzake kufanya vile. Utakuwa umemfundisha yeye, ameiga, basi kesi imekwisha. Lakini Allah ametutofautisha sisi, tunaweza kusajili yale ambayo tunayo na wenzetu wakaja kurithi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, nigusie kidogo katika neema ya ulimi. Ulimi ni neema kubwa sana wa kutufanya tujieleze, lakini ulimi ukitumika vibaya unaangamiza watu wengi sana, na ukitumika vizuri unaokoa watu wengi sana. Hivyo basi tunawajibika tusijiingize kwenye maneno kabla ya kuyafikiria. Fikiri kidogo alafu zungumza. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, na yule ambaye atamwamini Allah na kuamini siku ya mwisho, akiongea aongee kheri, kama hana kheri anyamaze. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam pia akasema, Min husni islami lmar'i tarkuhu ma la ya'nihi, ni katika tabia njema sana ya Muislamu, yani miongoni mwa tabia njema pamoja na hii kuacha yasiyomuhusu. Ukiona mambo hayakuhusu achana nayo. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema tena kwa kiapo, walladhi la ilaha ghayruhu ma ala al-ardi min shay'in ahwaju ila tuli sijnin min al-lisan, hakuna kitu katika uso wa ardhi au kwenye mgongo wa ardhi kitu ambacho kinahitaji kufungwa jela sana kama ulimi. Yaani ukiona hakuna cha kuongea ongea, usiongee ongee tu, funga ulimi wako utie jela. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliulizwa, ayu nasi khair, mtu gani ambaye ni ana kheri nyingi sana? Akasema, man tala umruhu wa hasuna amalu, yule ambaye Mungu amemrefushia umri wake na matendo yake yakawa mazuri. Akaulizwa, ayu nasi sharrun ya Rasulullah, mtu gani ni shari sana? Mtume akasema, man tala umruhu wa saa amaluhu, yule ambaye umri wake umerefuka na matendo yake yakawa mabaya. Mungu anakuongeza umri, matendo mabaya. Allah atulinde na shari hiyo. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huu, napenda tukumbushane kidogo kwamba tulikuwa na mwezi wa Rajab katika miezi mitakatifu, umekwisha. Umeingia kwenye mwezi wa Shaabani, na mwezi wa Shaabani una sifa zake, una fadhila zake. Tuzinduke kidogo, lakini kwamba tulikuwa na mwezi wa Rajab juzi tu kunazungumzwa Rajab, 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 kwisha. Manake katika umri wetu mwezi mmoja umekatika, tumeshalisogelea kaburi kwa mwezi huu mmoja mbele, hatujui kulikobakia ni kiasi gani ziko kwetu huko mbele, hatujui. Kwa hiyo tuwe makini sana hapa tulipo, tukae vizuri. Katika mwezi huu wa Shaabani, fadhila zake, tumsikie sahaba huyu Usama bin Zaid radhiyallahu anhuma, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, lam araka tasumu min shahrin min ash-shuhur ma tasumu min Shaaban. Ya Rasulullah, sijakuona ukiwa unafunga kwenye mwezi wowote ule kama ninavyokuona ukifunga Shaaban, na kuona unafunga sana Shaaban, ndio huu tulionao, na kuona unafunga sana Mtume Shaaban, kuna nini hapa ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia, dhaka shahrun taghfulu nnasu fihi anhu, huu mwezi wa Shaabani huu ni mwezi ambao watu hughafilika nao sana. Huu wanaghafilishwa na nini? Baina Rajabin wa Ramadhan, uko kati ya Rajabu iliyokwisha pita hii na Ramadhani hii inayokuja hii. Huu mwezi uko hapa katikati. Maana yake nini maneno haya? Maanake Rajabu ilipokuja watu walikuwa wanakumbushwa mwezi mtakatifu, acheni dhulma, acheni dhulma, akili zikawa kule. Wakimaliza tu Ramadhani wanafikiria Ramadhani inakuja bwana, kuna Lailatul Qadri, kuna hiki, kuna hiki, lakini hapa walipo hapa wanaghafilika nao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa sallam akapenda kuzindua hapa tulipo, akasema hivi, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, nao mwezi huu tulionao wa Shaabani huu matendo hunyanyuliwa kwa Allah Bwana wa viumbe. Matendo ya mwaka mzima hunyanyuliwa kwa Allah Bwana wa viumbe. Wa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, Mtume akasema na mimi napenda matendo yangu yanyanyuliwe nikiwa nimefunga. Kwa hiyo Mtume akawa anafunga sana mwezi huu wa Shaabani sana. Sikiliza vizuri hilo neno sana. Katika hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha anasema Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasum, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anafunga hata naqula la yuftir, mpaka tukawa tunasema hatoacha, inaonekana labda ataufunga mwezi wote, 1, 2, 3, 4, anaendelea. Wayuftiru, baadaye anaacha kufunga, anafungua. Hata naqula la yasum, tukasema pengine hatofunga, 1, 2, 3, ala, kumbe alafu atafunga tena. Hiyo maana ya sana hiyo ndio hiyo hapo. Sikiliza hiyo sana, ni kwamba alifunga sana hivyo, alifunga lakini hakumaliza. Akasema Mama Aisha, wama raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikumuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam istakmala siyama shahrin illa Ramadhan, sikumuona kumaliza mwezi mzima kufunga ila Ramadhani. Mwezi mzima aliofunga ni Ramadhani tu, lakini mwezi aliofunga sana huwa Shaaban. Kwa hiyo ni suna kwenye mwezi huu kufunga sana kiasi cha uwezo wako, usimalize tu mzima, lakini sana uwezavyo. Ni sunna katika mwezi huu kufunga sana sana sana. Nasisitiza usimalize mwezi mzima. Na iko riwaya moja ya Mama Aisha vile vile kwa riwaya ya Imam Muslim iliyosema kana yasumu Shaabana kulla, alikuwa akifunga Shaabani yote, lakini mbele akasema kana yasumu Shaabana illa qalila, alikuwa akifunga Shaabani ila kidogo. Ile yote manake ni msemo, maongezi, kama vile tunavyosema umekula ng'ombe mzima, ng'ombe mzima umekula bwana, alafu kuna kasoro mkia. Ni msemo tu, manake hukumaliza ng'ombe, huwezi ukammaliza mzima, hata kwato utakula pembe pia. Ni msemo. Sasa ukitaka msemo uliokaa wazi kabisa ni huu aliosema Mama Aisha, sikumuona Mtume kumaliza mwezi mzima ila Ramadhani basi, lakini kufunga sana Shaabani, funga sana kiasi unavyoweza. Allah atujalie kuwa katika hao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Ali Imran aya 31, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema Mtume mwambie watu hawa, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni. Mtume anaambiwa atuambie, basi nifuateni mimi, yani tumfuate Mtume, tumuige. Tukifanya hivyo, yuhibbukumullah, Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni dhambi zenu kwa kumwiga Mtume. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwenye kusamehe na mwenye huruma. Allah atujalie kuwa ni mwenye kusikia na kufuata yale mazuri. Barakallahu lana bilqur'ani alazim wa nafa'ana bi sunnati nabiyyihi alkarim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, masahaba na tabi'in wote waliujali sana mwezi huu wa Shaabani, wakafanya kheri nyingi sana, wakajipa mazoezi mengi ya kuupokea mwezi wa Ramadhani kwa kufanya kheri. Maana yake tunatakiwa tujiandae kuipokea Ramadhani kwa mazoezi mengi ndani ya Shaabani, kiroho na kivitendo, kama masahaba walivyofanya. Walifunga sana katika huu mwezi, walitoa sadaka sana, walisimama usiku, wakasoma Qur'ani sana na kuizingatia. Yote haya yalikuwa tayari ni maandalizi ya Ramadhani. Ikija Ramadhani isiwe imekuvamia mpaka siku ile yenyewe imeshaanza, unataka kunywa maji, lakini ulikuwa umeshajizoesha zoesha huku, unakuwa kidogo akili imeshakaa sawa, tunakuwa kiroho tumeshajiweka vizuri. Na katika jumla ya fadhila za mwezi wa Shaabani, ndugu zangu, tumsikilize Muadhi bin Jabal na Abu Musa al-Ash'ari Wakisimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema yattaliu Allahu ila jamii khalqihi lailatan nisfi min Shaaban. Kuna nusu Shaaban katikati hapo, Allah huwatizama mtizamo maalum viumbe wake wote usiku ule wa nusu ya Shaaban, ile 14 ile usiku ile kuamkia 15 ile, basi usiku ule Allah subhanahu wa ta'ala huwatizama viumbe wake wote kwa mtazamo maalum. Huu ni mtazamo maalum, maanake Mungu kutuangalia anatuangalia siku zote. Sasa huu ni mtazamo maalum, mtazamo wa kutaka kugawa rehma zake, wapewe watu rehma maalum. Anapowatizama fayaghfiru lijamii khalqihi, basi huwasamehe viumbe wake wote, illa limushrikin au mushahin, isipokuwa mtu ambaye bado yumo kwenye shirki anamshirikisha Allah, na mtu ambaye bado yuko kwenye ugomvi na ndugu yake hawajapatana. Ikiwa mpaka inafika siku ile bado una magomvi na ndugu yako hujapatana naye, siku ile watu wanatangaziwa msamaha, wewe unakosa. Ukiwa umetingwa na hirizi zako bado hujaziacha mpaka siku ile hujatubu, watu wanapewa msamaha, unakosa. Hebu tuzinduke, huu mwezi una fadhila kubwa, ili angalau ikifika nisfu Shaaban watu wakitizamwa namna hii kupata rehma za Allah, na wewe na mimi tuwe tumo. Allahumma ja'alna minhum, Allah atujalie kuwa katika hao. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.